Subscribe Miujiza TV.
Na mtazamaji wa Miujiza TV, ifuatayo ni Miujiza Habari na msomaji wako ni Kitoi Ali. Chuo cha Madrasa Daarul Iman wamefanya mashindano ya tano ya kuhifadhi Qur'ani yaliyofanyika Jumapili ya Machi 8 mtaa Masuliza Toangoma jijini Dar es Salaam. Mashindano hayo yalikuwa yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, dini na wafanyabiashara, ambapo kwa upande wa mwenyekiti wa mtaa Masuliza ndugu Azizi Mwinyi amewaasa wazazi kuzingatia malezi ya watoto.
Ni wakati sasa umefika Waislamu tuamke, tuwapeleke watoto wetu madrasa ili wajifunze taaluma ya dini, waepukane na changamoto mbalimbali za hasa za utandawazi wa hali ilivyo hivi sasa. Mwanafunzi akipata elimu, baadhi ya mambo huwa yanabadilika, hawezi akawa muuni kama wahuni wengine ambao hawajapata elimu. Kwa hiyo kupitia hadhara hii nitoe wito kwa wazazi wa Kiislamu, tuwahimize vijana wetu, tuwasimamie vijana wetu ili wakapate elimu ya madrasa kwa faida ya wazazi husika, lakini faida ya wenyewe hali kadhalika na faida ya jamii ya Kiislamu kwa ujumla.
Kwa upande wake mgeni rasmi ambaye pia ni mkurugenzi wa Mzenji Motors Juma Mzenji amefurahishwa na uwepo wa mashindano hayo.
Mimi binafsi nashukuru na nimefurahi. Leo ni mara ya kwanza kufika eneo hili, lakini nimefurahi. Nina imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama leo ametufikisha hapa, basi inshallah yatakuwa mazuri mengi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia mimi nimekuja kwa ajili ya kuwapa motisha wale wanafunzi, ili lengo na madhumuni dini yetu ya Kiislamu izidi kusonga mbele.
Jaji mkuu wa mashindano hayo Othman Idi Suleiyum amewasifu walimu wa madrasa pamoja na wazazi kwa kufanya jitihada za kuwawezesha watoto kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Kulingana na changamoto za hali ya kiuchumi kwa walimu wa madrasa na wazazi, mimi nikiwa kama jaji kiongozi katika mashindano haya ninatoa wito kwa wadau wa muunge mkono Sheikh Nasoro, hususan wadau wa hapa Toangoma na nje ya Toangoma, wamuunge mkono Sheikh Nasoro ili kuandaa mashindano makubwa zaidi. Baada ya kuandaa katika darasa lake, aandae mwakani insha Allah apate wadau, aandae mashindano ya kata na ikiwezekana na wilaya kwa ujumla.
Mashindano hayo yamehitimishwa kwa ugawaji wa zawadi kwa washindi walioshinda kuanzia juzu moja na kuendelea.
Cheti chake hapa mbele kwa kumaliza juzuu 30.
Pamoja na katoni ya maji, pesa taslimu ya Tanzania iliyoandaliwa na madrasa, lakini na bahasha maalumu iliyoandaliwa na mgeni rasmi.
Naingia kundi la juzuu 10. Ndugu mgeni rasmi.
Na huu ndo mwisho wa Miujiza Habari. Kwa update mbalimbali endelea kufuatilia Miujiza TV.
Subscribe Miujiza TV.